Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea Muriet jijini Arusha. Kikubwa ambacho kimetuleta ni kuonana na Eliza hapa ambaye yeye alitrend kwenye mitandao ya kijamii mwaka jana mwishoni na hadi hivi sasa, huku kilichomfanya trend ni kuchora tattoo Bi GeorDavie kwenye sehemu ya mgongo wake hapa kwa nyuma. Na alionyesha madhabahuni na akashukuriwa kwa maana ya kupongezwa na GeorDavie alipofika madhabahuni kwake, huku akieleza kwamba japo amechora hiyo tattoo ilipelekea ndoa yake kuvunjika. Sasa Lema amerudi kutokea Canada, akipanda jukwani amekuwa akiliongelea hilo mara kwa mara na kukosoa kile ambacho kilionekana kanisani cha kueleza kwamba huyu anasema ndoa yake imevunjika, alafu anapewa fedha na nabii na kusema kwamba hayo ni mahaba. Lema anasema kwamba nabii ameshiriki kuvunja ndoa yako. Hilo liko vipi na ilikuwaje hadi ukachora tattoo? Eleze wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza.
Mimi kwa upande wa kuchora tattoo nilichora mwenyewe. Nabii kwanza, kabla ya yote nabii mimi anifahamu kabisa, wala nilikuwa sijafika kanisani kwake, ila nilikuwa nafuatilia sana vipindi vyake kwenye redio, namsikiliza na yani tuseme nimetokea tu kumpenda muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa niko na ni kama mume, manake nimeishi naye kwa muda mrefu. Tulikuwa tuko naye, tunaishi naye muda mrefu tu. Lakini kwa mapenzi yangu mimi nikaamua kuona kwanza nitengeneza kabla yote kipindi cha Teleza ile bango, unaona ile bango pale? Leo nitengeneza mimi mwenyewe, nimemuita nani mtu wa kuandika akaniandikia ile bango, nikaliweka hapo kwa mwenyewe mapenzi yangu. Kipindi cha Teleza ilikuwa inatusumbua sana. Kwa hiyo nikaweka kama ulinzi wangu hapa ndani kwangu. Nikawa natengeneza na mabango, japo jamaa alikuwa hayapendi.
Mume wako
Mume wangu alikuwa hayapendi. Yaani nashindwa kusema maana si mume wangu.
utatufafanulia baadaye kwa nini si mume wako.
Sawa. Basi ndo nikaamua sio, nikasema nampenda sana nabii, kwa nini siende kutengeneza tattoo ili kudhihirisha mapenzi yangu na hanifahamu. Kwa hiyo mimi kweli nikaenda nikatengeneza tattoo na mabango yangu kama hivyo. Basi ndo ikafikia ile hatua kuja kuhojiwa. Nilivyohojiwa ndo nikaitwa kanisani pale, ndo mara yangu ya kwanza kumuona nabii. Basi ndo hivyo sasa, mitandao ikavumishwa kwamba ndo amevunja ndoa, lakini mimi sijai kufunga ndoa. Na namshangaa Lema amerudi huko alikotoka, anakurupuka tu kila akipanda jukwaani anamuongelea baba, lakini huwezi kuamini mimi sijawahi kufunga ndoa. Sasa Lema labda mkimuuliza yeye labda ana cheti changu cha ndoa au anajua sehemu hata kanisa lilofunga ndoa au mchungaji alinifungisha ndoa. Lakini mimi sina ndoa yoyote na baba hajavunja ndoa yangu.
Labda tupe ufafanuzi hapa. Kuna wakati umesema kwamba unashindwa hata kusema uliyeachana naye kama ni mume wako, alafu umekuja kumalizia hii kauli yako kwa kusema kwamba haujawahi kufunga ndoa. Tufafanulie hapo kidogo.
Sijawahi kufunga. Sasa sinaeleza ukweli kwamba sina ndoa naye. Huyo bwana nilikuwa ninaishi naye tu.
Sogea tuishi
Sogea tuishi, umeona? Sogea tuishi, tulikuwa tunaishi wote. Lakini sasa baada ya kuchora tattoo yeye kwa hajapenda. Akaniambia nikaifute. Nikamwambia mimi kwa jinsi ninavyompenda nabii, mimi niko tayari tuachane kuliko nifute tattoo. Kwa sababu ukumbuke nimeenda kuchora na maumivu. Tena kwenda kufuta si ndio maumivu zaidi. Nikakataa. Kwa hiyo ikabidi jamaa apite hivi.
hapo kwenye, kuna vitu viwili ambavyo utabidi unifafanulie. Katika umri wako huu una zaidi ya miaka 30 ninavyokutazama, haujawahi kufunga ndoa na huyo mlioachana naye, ama haujawahi kufunga ndoa katika maisha yako yote? Alafu la pili, unieleze linalohusiana na masuala ya upendo. Watu wanaamini kusema kwamba mwanamke anampenda mwanaume, wao akili zao kwa zinaenda kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa maana ukihusisha na neno mahaba lenyewe ni kwamba mnakuwa kwenye kujamiana kule, kwamba mwanaume na mwanamke wanaweza wakashare kila kitu ambacho wanaweza kuwa nacho zaidi ya kula chakula, kunywa, wanaweza wakalala pamoja na kufanya vitu vingine vya kiutu uzima. Tuanze na hilo la kwanza la katika maisha yako ya zaidi ya miaka 30 haujawahi kuingia kanisani au msikitini au katika taasisi za kiserikali kufunga ndoa kwa maana ya bomani?
Sijawahi kufunga ndoa hata moja. Ndiyo, sijawahi kufunga ndoa, huo ni uzushi tu. Sijawahi kufunga ndoa na Lema anavyoongea ni kama ana uhakika. Lakini hata kama mtakapomuoji awe na uhakika, awe na ana cheti changu cha ndoa. Sijawahi kufunga ndoa. Yaani hayo ni uzushi tu. Baba mpaka wakawa wanafikia tu wanasema baba anakujaga hapa kwangu usiku, si nini, yani nabii mkuu. Nabii mkuu hajawahi kufika huku kwangu. Mimi kuniona mara ya kwanza ni siku ile nilipoenda pale kanisani kwake. Ndiyo, yani ni kwamba wanamchafua tu baba.
Na hilo la masuala ya mapenzi,
Na nabii mkuu utamuona wapi?
kwamba hiyo unayosema kwamba nampenda, mtu anaweza kuona kwamba labda unampenda kwa maana ungehitaji wewe mume wako.
Hapana, yule ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si mtu yote anampenda.
Mimi nimevutiwa na maombi yake na sasa hivi nasali pale. Kila siku niko kanisani pale.
Na upendo wako hauna uhusiano na yeye kuua mume wako?
Hata siku moja. Kwanza saa ngapi utamuona yule mzee? Wapi utamuona? Ni basi tu anaamua kumchafulia kwa sababu baba kwanza ni mtu ana upendo, baba anasaidia watu wengi. Sio mimi tu peke yangu. Mbona kasaidia watu wengi sana? Kasaidia watu wengi sana. Sasa mimi nashangaa tu sema ndio hivyo kwa sababu tayari ni mtu, yani sio ni kuniwekeje hii. Ni mtu tayari ameshakuwa maarufu. Ni mtu yani viungo vyake kwa kweli hauwezi kuvielezea vyovyote. Hamna nabii mkubwa kama GeorDavie.
Na kuna kesi yoyote labda iliwahi kufunguliwa na mume wako kuhusiana na ndoa yenu ambayo ilikuwa inamhusisha GeorDavie? Maana kuna kipindi wakati ile tattoo inaonekana, umeenda pale kanisani wakaanza watu kuposti kuonekana kwamba kuna kesi mahakamani sijui na nini na nini, ilikuwa inakuhusisha wewe ama hiyo haifahamu?
Hiyo siifahamu hata. Na nakumbuka hiyo walikuwa wanasema anaitwa Pamela, sijui ilivuma kwa jina la Pamela. Mimi naitwa Elizabeth Benjamin. Sasa huyo Pamela hata simjui na sijawahi kufikishwa mahakamani wala sijawahi kufika popote.
Na kinachoendelea kati yako wewe, nyinyi watatu, wewe, Lema na GeorDavie, ni nani kati yao ambaye labda hasa kwa Lema mliwahi kukutana labda mahali mko mnafahamiana kabla hili?
Lema hata simjui, namuonaga tu kwenye majukwaa huko ya kampeni, lakini sijawahi kumuona kwa karibu hivi. Simjui tuseme kwanza.
Kwa hichi ambacho kinatokea, unahisi kwa nini anaongea hivi? Mzazi mwenzako kamlalamikia au kaamua tu yeye kujiongeza?
Yaani kwa mawazo yangu ninavyohisi, kwa sababu mimi nakaa huku Murieti na niko jirani na Gambo. Sasa ameona atumie njia hiyo labda katumia kwa GeorDavie, lakini sio swala la GeorDavie. Naona mimi ni kwa sababu niko jirani huku na sisi wote ni mashabiki wa nani? Wa Gambo. Kwa hiyo naona ndio maana ameamua kila saa akipanda majukwani anaichafua hiyo, anaichafua, lakini mimi naona ameshindwa tu kuweka sawa. Ni kwa sababu labda sisi ni wafuasi sana huku wa nani? Wa Gambo. Lakini haihusiani kabisa na GeorDavie, na tatua haihusiani kabisa na GeorDavie.
Kwani wewe mtaa huu una nguvu kiasi kwamba labda akikudhoofisha atapata mtaji huu wa kisiasa?
Ndiyo, manake mtaa huu wote huwezi kutuambia chochote sisi huku mtaa wote huku ni Gambo. Sisi mbunge wetu ni Gambo na alikuwa mkuu wa mkoa, kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu sana huku.
Kwa hiyo huenda hilo ndo lina.
Inaweza labda ndio kwa kutumika kuharibu, lakini ndio hawezi tena kwa sababu sisi huku wote sisi huwezi kutuelezea kuhusu Gambo.
Na wewe huku labda ni kiongozi wa wamama au wa nini, kwa maana ya unawaongoza na hisi akikudhoofisha ndo labda hilo unaloliwaza litakuwa kweli?
Hapana, mimi ni mwana CCM dam dam, lakini kwenye siko kwenye lolote, lakini ni huwa mara nyingi na ushawishi na shawishi kwa ajili ya Gambo.
Sawa, sasa hili linaleta shida gani kwako kwa namna ambavyo anaongea mara kwa mara jukwani na lipi la kumwambia?
Mimi namwambia tuache kiki, anatafuta kiki. Yaani atafute kiki nyingine lakini sio hiyo tena. Na kama hata akipanda jukwani simshirikishe, yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini kila akipanda majukwani anamtaja GeorDavie? GeorDavie kamkosea nini? Yeye katoka zake huko atokako, aje atafute kiki kwa njia nyingine, lakini sio kumtaja GeorDavie na kumchafua. Yule ni baba yetu wa kiroho, ni baba ametusaidia sana. Yaani sana, huwezi kutuelezea kuhusu GeorDavie.
Kuna wakati uko pale kanisani, GeorDavie alitoa ufafanuzi kwamba kuchora tattoo sio tatizo na kuna watu masters na nini, akimaanisha kwamba hakuna ubaya kati ya tattoo uliochora wewe na yeye hadi ipelekee ndoa yako kuvunjika au mahusiano yako kuvunjika na mtu uliokuwa unaishi naye. Baada ya yale maelezo aliyotoa pale kanisani, je, yule uliokuwa unaishi naye alirudisha moyo nyuma na kurudi kukaa na wewe?
Hapana, toka ameondoka je kurudi tena. Yaani yeye tukiongea ni swala nifute tu tattoo. Lakini mimi tattoo nikifuta tattoo anasema hawezi kuja ndani tu naye tumelala hivi aone mgongoni jina la GeorDavie. Kwa mimi siwezi kuifuta. Kwa hiyo ndio hivyo, maamuzi yetu ni kwamba kila mtu kapita hivi, kila mtu na maisha yake.
Na pia kuambia ufute alafu jamaa arudi.
Hapana, siwezi kufuta. Maumivu, kufuta ni maumivu. Siwezi kufuta tena.
Kwa hiyo inabakia ni maamuzi yako, sio kushawishiwa na mtu mwingine yoyote.
Kabisa, ni maamuzi yangu mwenyewe.
Na labda watu wangetaka kufahamu, sisi tumefika tumepaona hapa nyumbani, tumeona of course kwa maisha ya Mtanzania ya kati uko sawa. Zile fedha ulizopewa na GeorDavie ulizifanyia kitu gani na maisha yaliendeleaje baada ya kutoka pale kanisani?
Baada ya kutoka pale kanisani nilikuwa nimeanza kujenga. Kwa hiyo hela alonipa baba nilienda kuimalizia kwenye kupandisha nyumba yangu. Kwa hiyo nimeshapaua nyumba yangu, bado finishing tu kidogo. Kwa hiyo hela yote alonipa nimeenda. Ndio maana nakwambia hivi huwezi kuniambia kitu kuhusu baba. Kwa sababu sasa hivi unajua hali ya maisha ni magumu sana. Biashara imekuwa mbaya nini. Baba amenisupport ile, aliniambia amenisupport biashara. Lakini mimi naenda kuiwekeza kwenye nyumba yangu.
Kuna wakati watu tuliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kesi na kesi ilivunjwa na mahakama huku Ikimhusisha Nabii na mwanamke ambaye watu walisema ni wewe. Hiyo ilikuwaje?
Sio kweli. Kwa sababu hiyo iliyotoka iliyoongelewa kipindi hicho, mimi sijai kufika mahakamani wala sijai kuvunja ndoa yoyote. Hiyo ni uzushi tu, wanamtaka kumchafua baba. Na kipindi hicho walitumia jina la Pamela, mimi naitwa Elizabeth. Wao ni vitu viwili tofauti. Na kipindi hicho hiyo sijui ilikuwa ni kipindi kirefu, ni miaka mingi sana. Mimi ni hii ya juzi tu hapa, lakini hiyo ya kuvunjwa ndoa sio kweli kabisa.
Na mume wako hakuwahi kwenda kwa ndugu au mahakamani kuomba namna ya kurejesha ndoa yake?
Hapana. Hajai kwenda kokote. Ndio.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo tu ya kutokufunga ndoa ni?
Yaani mimi sina, yani sina ndoa ndugu waandishi, naomba mnielewe. Sina ndoa wala sina nini. Yaani hiyo ni basi tu mambo kuchafuliana tu mtaani.
Kuna watu pia wangependa kufahamu katika umri huo unakosaje kuwa na ndoa? Haukubarikiwa, haukujaliwa, au wewe mwenyewe haukutaka kufunga ndoa?
Sasa wote, kwani watu wote wameolewa? Kuna watu tunaishi, watu wanaishi mabachela wengi tu na maisha yanaenda. Na mimi sijataka kuolewa, nitaka kuolewa hata kesho naolewa.
Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia Tanzania?
Nawaambia Watanzania wasimsikilize Lema. Lema amekuja kwa kiki, anatafuta kiki, maana ameona mambo yake hayaendi, sasa anaamua kumtaja GeorDavie. Maana sasa hivi kila kitu ni mambo ni GeorDavie. Ukipita sokoni wapi wanamuongelea GeorDavie. Lema hana sera tena sasa hivi. Anaacha kuongea siasa, anamtaja GeorDavie. Na baba hata angekuwa anataka kufanya siasa, yani anataka kufanya kampeni, kuingia kwenye mambo ya siasa, GeorDavie hataki. Angesema aingie kwenye siasa, mbona asingekuwa hata na haja ya kampeni? Kwa hapa Arusha Nabii GeorDavie asingefanya kampeni yoyote. Yaani akisema tu, akituambia pale hemani, watoto wangu nataka kuingia kwenye siasa nigombee ubunge jiji la Arusha. Yaani chap kwa haraka anapita tu. Lakini hana mpango wa siasa, anasaidia tu wananchi basi, lakini hana mpango wa siasa kabisa GeorDavie.
Na wewe hii kauli ya Lema inakuathiri kwa namna yote?
Inaniathiri kwa sababu sasa maana ni vitu vilishaongelewa vikapita. Lakini sasa hivi vimerudi tena kwa kasi, mpaka ndugu zangu kwa Dar es Salaam wanipigia hivi hiyo kitu mbona bado tena sasa hivi imerudi tena Lema, na kila anapopana naongea, nikamwambia mimi sijajua yule anaongea kwa sababu gani. Kwa sababu mimi Lema hanijui wala nini, lakini kila anapopanda naongelea tattoo. Naomba nimwambie Lema kwamba Nabii GeorDavie hajavunja ndoa yangu. Nabii GeorDavie alikuwa na nia nzuri sana kurudisha ndoa yangu. Kwa ndio maana siku ile aliongea pale madhabahuni na akaamua kutupa mtaji na akasema hii tattoo mbona sio tatizo? Huyo mume wangu kama ameamua kuondoka, mimi naomba arudi ili mbaki na ndoa yenu salama, kwa sababu nimewapa mtaji. Hii tattoo sio kikwazo cha kusababisha nyie nini mwachane. Yani ina maana baba anatakiwa apongezwe GeorDavie. Ndio aliongea madhabahuni mbele ya umati wa watu ili ndoa irudi. Ni mwanaume mwenyewe huko aliko ajitafakari jinsi baba alivyoongea ili aweze kurejea, tuendelee na maisha yetu. Nitakuwa mimi nikichaa mbele ya madhabahu uvue nguo pale, mimi sikuvua nguo. Na kingine, kama ana uchungu sana na ndoa yangu, akipanda majukwani aongelee kumuita yule mume wangu amrudishe. Yes, ana uhakika na ndoa yangu, amuite mume wangu kwa aliko amrudishe. Lakini asipende kila akipanda jukwani ni kuongelea swala kumhusisha Nabii GeorDavie. Nabii GeorDavie hahusiki chochote. Nabii GeorDavie mimi nilienda mimi kwa mapenzi yangu na akaamua kunisaidia kwa mapenzi yake. Lakini hamna lolote linaloendelea kuhusu Nabii GeorDavie. Kila akipanda kwenye majukwaa ni Nabii GeorDavie, ni Nabii GeorDavie. Atafute kiki kwa njia nyingine, lakini kwa hiyo amerong.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka ise. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.